Ni malalamishi kuhusu uongozi katika kaunti ya Meru. Wakazi wa kaunti ya Meru wametoa maoni kuhusu hoja ya kumng'oa mamlakani Gavana Kawira Mwangaza, wakimlaumu kwa uongozi ulioathiri huduma katika kaunti hiyo.
Pulling the gender card is not right. We are not fighting Kawira because she's a woman. We are saying Kawira has failed in terms of competence. So we are telling the Senate that it is important that they look at the issues the way they are raised.
Senate, tunaomba tafadhali msiturudishie Kawira sababu ametupea shinda mwaka mmoja, na tukiendelea kwa hiyo miaka 4 tutakuwa na shinda na asirudi Meru tena.
Wakazi hao waliendelea kusema kwamba tangu kuchaguliwa kwake Gavana Kawira Mwangaza amekuwa akikabiliana na viongozi katika eneo hilo kuhusu mambo madogo ambayo yanaathiri maendeleo, huku wakisema watatumia kifungu cha kwanza cha katiba kuhakikisha arudi mamlakani.
We are saying that the assembly spoke. People of Meru spoke. The governor cannot work with the media. The governor cannot work with the artists. The governor cannot work with the MPs. The governor cannot work with the clergy. The governor cannot work with the deputy governor. A possibility of Governor Kawira getting back to Meru, we shall invoke the Constitution, Article 1, which gives the power to the people.
So our appeal to our Senate is that if they want really to have Meru community, let us not talk about gender. In my opinion, Kawira represents mediocrity in its own true sense.
Tayari wakili wa Gavana Kawira Mwangaza, Dastan Omari, ameiomba kesi hiyo itupiliwe mbali na bunge la Seneti kwa kudai inachochewa kisiasa.
You have a good case. You have a good case. A fantastic case. A fantastic case. But procedures and the rule of law cannot, shall not, will not be bent under my watch. I will not.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.